Tatizo gani? Naona wewe.
Lea mke wangu, yaani nikikuangalia hivi siamini, yaani siamini kile ambacho unakifanya.
Kama nini?
Wewe ni mwanamke mzuri sana, ila wewe ni mwanamke mbaya sana, mwanamke wangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni muuaji.
Kivipi?
Hebu nipatie laptop yangu mara moja.
Alafu mbona umevaa kofia mpaka sasa hizi?
Wewe alokuambia utoe kofia yangu ni nani?
Kwa hiyo kukushika mpaka nipate ruhusa kutoka kwako.
Fuata laptop. Sogea. Unaona vizuri?
Niambie mpenzi.
Safi.
Upo?
Nipo, samahani kwa kuchelewa.
Wewe na unaadimi kujue.
Hapana, sinajua tena yule boya yangu anavyonibana.
Ah, ila wewe unazingua, unajua unampenda yule.
Mimi?
Hey.
Aka. Yaani pale uko tu sababu ya maslahi.
Angalia. Siangalia pembeni. Au wamekuedit tena. Picha ulisema wamekuedit. Sura ilikuwa ya kwako lakini mwili haukuwa wa kwako. Na hii video wamekuedit, si ndio? Wewe ni shetani? Wewe ni pepo. Kinachokufanya utetemeke nini?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe si uliyafanya kabisa ukiwa na akili timamu? Au sio wewe? Ni wewe. Ni wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Na umeyafanya haya ukiwa na akili zako timamu.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Sitaki kusikia mashairi yako. Sawa eh? Sitaki kusikia hizo nyimbo zako hizo.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nimekuruhusu ushike suruali yangu, si ndio? Achia. Unasikia nachokwambia lakini? Unasikia nachokwambia? Wewe. Subiri.
Tafanyaje mimi Mungu wangu? Mwanaume akirudi, si atakuja kuniua mimi. Lakini amejuaje? Ni nani aliyempatia hizi taarifa? Amejuaje madudu nayafanya? Ya Mungu wangu, naona kabisa navyoangamia mimi, naona kabisa navyopoteza ndoa yangu. Mara ya kwanza nilikataa nikasema kwamba zile picha nimeeditiwa. Sasa hizi video nitawezaje kukataa? Nimeshaumbuka mimi, ukweli wote ushajulikana. Taficha wapi sura yangu mimi?
Nimekuwa jini leo. Unaniogopa? Eh? Lea. Hivi nilipokuja nimekuletea habari za msiba? Nimekupa taarifa za msiba? Sasa mbona unalia? Mimi nakwambia nini? Mke wangu.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba usiniue.
Lea mke wangu. Unachogopa ni kitu gani? Sijaja kukuchinja, sijaja kukuua. Ningetaka hivyo ningefanya jana ile ile usiku. Hivi ni kitu gani ambacho unakikosa kwangu ili nikufanyie usiunaenda huko nje? Lakini hujui kwamba kuna magonjwa eh? Kuna magonjwa ya zinaa, kuna magonjwa yasiyotibika. Unataka tufe mapema hii, si ndio? Mke wangu, unataka tufe, hatujaitwa hata babu, bibi, lakini kusamehe mke wangu, nimekusamehe. Sasa naomba uniahidi kitu kimoja, niahidi hutonisaliti tena.
Nakuahidi mume wangu, sitakusaliti tena.
Nitashukuru kama ni kweli. Naomba tuanzishe mapenzi mapya, tuanzishe maisha mapya pia. Huyo shetani uliokuwepo naye naomba atoke.